Leo tunaendelea na tupate mwendelezo wa ile story ya jana ambayo nilikuwa nakwambia kuhusiana na binti ambaye amepata ujauzito, ambapo huyo mtoto amempa mababa wawili. Kuna baba mwingine na kuna baba mwingine, na hao wote wale ambao ujauzito ni wa kwao, na mpaka binti anaenda kujifungua wanajua kwamba kila mtu anajua kwamba ile mimba ni ya kwake, lakini kumbe ile mimba ilikuwa ina mababa wawili, na mama yake mzazi na huyo binti alikuwa akielewa nini ambacho kinaendelea. Lakini kama jana ulivyosikia, kwa umeelewa kitu ambacho kilitokea, na ni mwanamume mmoja alianza kushtuka kuhisi kwamba huyu binamu gani, maana kila mwanaume alikuwa akikutana naye anaambia kwamba yule binamu yake, yani binamu yake na mwanamke, kumbe anakuwa ni mpenzi wake, mtu ambaye wana mahusiano. Jana tuliishia kwamba yule mwanamume ameshajieleza na yule mwanamume mwingine pia na yeye amejieleza, na msichana akawa pia na yeye amejieleza. Sasa tupate mwendelezo, msichana akiwa bado anaendelea kujieleza, lakini amesema miongoni mwa hao wanaume, mwanaume mmoja ambaye ndio yule mwanamume wa kwanza alikuwa anajielezea ndio mwenye mtoto. Hicho ndio alichokisema kwamba mtoto wa fulani, lakini sio wa huyo mwingine. Kwa hiyo kesi ikawa inaendelea, na kama unavyojua kwamba kesi ilikuwa inazungumzwa nyumbani kwa mjumbe. Kesi ilikuwa inaongelewa kwa mjumbe, wakiwepo ndugu wa mwanaume huyu na ndugu wa mwanaume huyu pamoja na yule mwanamke na mamake mzazi pamoja na wajumbe wengine ambao walikuwa wameenda kwa ajili ya zoezi la kufuatilia hilo jambo, wajue kwamba mtoto ni wa nani. Sasa hapo endelea kusikiliza kesi ikiwa inafanya nini, inazungumzwa, maendeleo yakiwa yanaendelea.
Alafu na anavyosema vifaa vya kujifungulia huyu. Mimi mama wakati ananiita mara ya kwanza nilikuta
Mimi hapa sikiliza, usimuingize mwanangu.
Ngoja amalize.
namaliza mimi mbona nataka kuingilia.
Ngoja amalize mwana. Mwana ngoja amalize.
Unaamini? Unajua mimi ninachoongea kwa sababu
Hebu subiri kwanza.
Tulia kwanza.
Hayo maelezo yako ya nyongeza, nadhani kwanza tulishazungumza habari zako zote, sawa?
Usimuingize bi mkubwa. Haina hoja sana.
Na sasa hivi yule mzazi mwenzako kakiri kwamba mtoto ni wa kwako. Sasa hakuna sababu ya kunyumbulisha. Yeye ameshasema kwamba mtoto ni wa kwako. Hizi habari za huduma mtakaa tena na wazazi vizuri, mtakaa mkishaelewana, amani nzuri, mambo mengi yataenda. Jamani, kuna mwenye hoja kwa huyu mama mzazi?
Ndiyo, hoja ipo.
Haya,
Tunakuuliza kwa sababu wewe yule pale kipindi atoi huduma ndio ukaamua kumkabidhi huyu.
Yaani kipindi huyu atoe huduma mama, yaani sana sana mamangu alikuwa ananihudumia naye pia mamangu mimi alikuwa saa ingine hata anakopa ananyang'anya kwa ajili ya mjukuu wake. Alafu chingine huyu alikuwa ananipa ananitumia hela, ila sijawahi kumwambia mama.
Sasa hapo hapo nataka nikuelekeze. Unajua kama wewe ndo muuaji wa swala hili?
Najua.
Unalijua eh? Mama yako anaingia matatizoni leo kwa sababu ya nani?
Hapana.
Sababu ya kwako, si ndio hivyo? Sasa wewe ulivyoona vile, kwa nini ulimpeleka yule kwa mama, huyu kwa mama?
Yaani ile pekee yaani nilivyompeleka
Sasa huyu aliporudi, kwa nini ukumwambia bwana umerudi, lakini mimi mwenzako nina ujauzito na ujauzito una mtu wake?
nilishamwambia.
Nilishamwambia, akakwambiaje?
Kwa mimi kliniki nimeenda na nani? Na Hussein.
Hapana, sio tu huko. Yaani kliniki kwenda sio tatizo. Huyu waliporudi una mwenyewe ulimwambia, akakujibu nini?
Nilimwambia ya kwake.
Ulimwambia?
Alimwambia yeye. Akakujibu nini?
Hiyo yaani nilivyomwambia kunijibu siku hiyo hiyo, yaani
kifupi ni kwamba lengo la kumwambia watu wawili tofauti ina maana ufanane na yale mahitaji ambayo unayahitaji, lakini mwenye ukweli ni huyu, si ndio hivyo?
ndio.
Sasa uliwezaje wewe kulifikiria hilo alafu ukalipeleka mpaka kwa mama na mama naye akaingia humo ndani? Unasubiriwa utoe jibu, au kama halipo sema hapo nashindwa kujibu. Nashindwa kujibu eh? Sawa. Hili swala lipo kwa mjumbe hapa na wazazi wa pande zote mbili wapo, kasoro wewe wazazi wako hatujawaona. Swala hili unalisemaje juu ya matamshi ya mwenzako ambaye alikuwa anakuthibitishia kwamba mtoto ni wa kwako?
Kwa sababu nilikuwa nasubiri jibu kutoka kwa mama mwenye kafunguka.
Mwenye kafunguka
Kama mtoto
wa mtu mwingine.
wa jamaa.
Sasa nataka ile neno la mwisho ulisema ila.
Nimekubali sawa mtoto wake. Ila yes anataka mtoto tu au anataka na mwana mwenyewe. Yeye atamchukua mtoto lakini sio mwana.
Ishakubalika. Na swala kuhusu huyu mwana sasa hivi.
Basi mtoto wenu mchukueni, si mtoto tu basi. Nimemaliza. Sawa shehe, mtoto hapa.
Umekubali kwa hiari yako, umelazimishwa?
Ah, nimekubali.
Usije kwamba kesho ikawa tena tafrani.
Hapo hamna tafrani, labda ingize yeye tu tafrani, utajua unafanyaje. Ila yeye kasema achukua mtoto. Sawa, mtoto wa kwake tumemaliza.
Kwa sababu atamchukuaje mtoto na mamake yule?
Na mamake yupo hapa.
Na mtoto ana wiki.
Mtoto ana wiki ndio.
Tupo kwenye swala ambalo mama kakiri kwamba mtoto ni wa fulani. Ile ila ni nini?
Funguka.
Mwanamke wa kwangu.
Abaki kwa wa kwako. Sasa hebu twende tena vizuri. Mwanamke anabaki kuwa kwako, bado ana mtoto mdogo ambaye anahudumiwa na ule pale. Inakuwaje hapo labda?
Mtajuana mbele ya safari. Kwa kipindi hiki nasimama kama mzazi. Mtoto huyu mwana na mwanae pia nitakuwa naye mimi. Mbele ya safari mtajuana nyinyi wenyewe. Usile anakuja katika msimamo kuja kumwangalia mwanae, mapenzi yako wewe na mwanamke wako sitoingilie. Umenielewa? Na yes, kuwa huru kwa mwanao. Napigana tokea jana. Umeelewa? Kuwa na huru na mwanao. Mkeo wewe anatakiwa sasa hivi mtoto apate kula, ashibe, apate kunyonyesha. Nimesimama kwa ajili ya mwanao.
Ila hadi hapo hapo ni kwamba ata ubibie mwenyewe kashaonyesha kwamba ni mimi ni mtu ambaye ana muda na mimi.
Wewe hudumia mwanao.
Unaona? Sawa, unaweza mimi nikahudumia mwanangu. Lakini unajua unapokuja ndio ni mtoto wangu, kwa sababu jana aliulizwa mara takriban mara 4 hivi, ile mimi inanipa future gani katika kichwa changu, na kaa najenga mawazo gani, hata kama mimi naweza nikawa nakuja huku.
Sawa, sawa, nishakuelewa. Subiri, kwani naomba nikuulize. Pamoja huyu kakubali, jana alikwambia, leo kakubali kwamba mtoto wa kwako. Wewe una msimamo gani? Naomba funguka. Yaani hapo haupo kwamba kukaa kuna mtu pembeni, wewe una msimamo gani hapo ulipo? Mimi naongea nikiwa kama mzazi ndio ninayejua kuhusu kuwalea wewe, na una msimamo gani kwa sasa hivi? Sitaki kutoka pembeni, ongea, funguka, niwe wazi.
Sawa, tunaongea ndio kwamba unajua kuna vitu vingine kwa sababu mambo ni mengi. Alafu kuna mambo mtu unakuwa bado unayakumbuka kichwani. Unaona ikadi. Mama sikiliza, kwa sababu mimi nataka kuzungumza, mimi nitoe maelekezo, yaani mimi niongee, mimi nazungumza
Huyu mwacheni.
Yeye
anaumia, maumivu anapata huyu.
Mimi nimemwambiaje?
Mama, kwa nini wasiniache mimi niongee? Ninachomaanisha nini?
Ndio maana nikampa uhuru. Sikutaka ile kwamba ni mbali.
Waniache mimi niongee. Sio kwamba narudisha story nyuma.
Kabisa mie kwa mie.
Nakwambiaje?
Hebu mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Tusiende mbali zaidi. Hizo kadi ni uthibitisho ambao hayo masuala mengine yote hayana sababu ya kuzungumza. Ila ninachokuuliza mimi, alichotamka ule kwamba mtoto ni wa kwako, umekubali ni wa kwako? Mwache ajibu.
Wewe dada, mbona unapenda kudakia kila wakati? Ngoja kwanza waulize ili tuelewe. Kwa nini unataka kuyarudisha nyuma?
Huyu anataka kujua ile karatasi. Ongea na wewe.
Sasa mimi nataka kuongea, unasema mimi narudisha nyuma, mnataka nini? Yani mnachotaka nini? Kwa sababu mnavyoniweka mimi mnaniweka mimi kwenye mtego. Kama aliweza kufanyika kunificha kwamba udogo ni nani ndio mtu wake huyu, inakuwaje mimi sijui nini?
Sasa tumetafuta usuluhishi, tumegundua kwamba kweli mama ndio alikuwa na amekiri kwamba alikuwa anafanya upotofu, ulaghai huku, ulaghai huku, ili mradi aende na afanane na maisha yalivyo. Sasa hapa tumepata jawabu kwamba wewe ndiye mwenye mtoto, unakubali au upo kwenye kukubali?
Mpaka mimi na pointi yangu, mpaka ndo yani nitoe pointi yangu afu nije kukubali.
Haya, toa pointi yako.
Unaona?
Toa pointi.
Ndio maana mimi nikatoa hii unisikilize.
Ongea.
Nasemaje? Pointi yangu iko hapa. Unaona ikadi walienda kuichukua tarehe 26. Hii ndo wanasema nini tangazo. Lakini ukija kuangalia tangazo, mimi naweza nikasema ni batili. Kwa sababu gani? Mtoto kashapewa jina, jina anaitwa Masia, lakini jina lingine anaitwa Tole na sijui nani, sijui mimi najua Masia. Unaelewa? Na mtoto mimi nitaki, lakini hapa jina halijaandikwa la mtoto.
Na maana jana si alisema kaandikwa na nini baba yake?
Nisikilize, naongea mimi, nisikilize. Hapa kaja kaandika jina la mama, kaandika nani? Mama mzazi ambaye ni huyu. Lakini huyu mwenyewe bado anathibitisha. Mimi kule hospitali sijaandika jina hilo. Sisi tunatiliwa mashaka kwa sababu gani hapo asiandike jina la mtoto? Maana tunajua kule kilichofanyika kule ni upumbavu. Umeelewa? Hii ndio inatupa mimi hata wazazi wangu jana niwaonyeshe kwamba hapa inawezekana jina litakiwa liwepo, kama hapa kungekuwa na jina Masia, mimi sina kinyongo, yani kwa nakubali na nitakubali, ndio nitakea hichi kiumbe.
Lakini sio kwa roho hii moja. Maanake ni lazima mimi nithibitishe kabisa, tuende kule hospitali tujue linasomeka jina gani. Umeelewa? Kwa nini jina la mtoto alikuweka na wakati lipo? Au ndo kuna makadi mawili matatu yapo yanazunguka, mimi sijui.
Jina lipo mtoto kapewa, lakini hapo
jina lipo mtoto kapewa. Kwa nini hapa
Basi ndo hivyo, kitu ambacho kimetokea hapo ni kwamba binti kasema baba wa mtoto ni huyu, na yule kule alivyo, imebidi sasa aulizwe yule ambaye baba mwingine kwamba huyu mwanamke ameshasema kwamba mtoto ni wa huyu, wewe unaonaje, uko tayari kwenye hili kwamba mtoto huyu sio wako kama ulivyomsikia? Akasema sawa, kama mtoto sio wangu basi mimi sina tatizo na hilo. Lakini akauliza mtoto sio wa kwangu, nimekubali, sawa, mshikaji amchukue kwamba ni mtoto wake mwenyewe, mama ndo amesema. Lakini vipi kuhusu mama mtoto sasa? Umemsikia hapo alipokuwa anauliza kwamba vipi sasa kuhusu mama wa mtoto, kwamba yeye sasa alikuwa anataka kama yule mwanaume yule anamchukua mtoto amchukue, lakini yeye abaki na mama wa mtoto, kitu ambacho kiukweli hakikumfurahisha baba mwingine ambaye ndo alikuwa anaachiwa mtoto. Hicho kitu hakikumfurahisha kwa sababu kwanza alikuwa yuko na ndugu zake, yuko na familia yake, afu anaenda kukaa anadhalilika kama vile, yani vitu kama hivyo hakuwa amependa, kwa mimi ninavyohisi. Na ndio maana alivyoambiwa kwamba huyu mtoto ni wako, umekubali au hujakubali? Mmemwona alivyokuwa akisita sita kueleza, eh? Lakini amesita sita kwa sababu ameona kama yule mwanamke amekuwa sio mwaminifu kwake, anashindwa hata afanyeje. Lakini ndio hivyo, kweli ulikuwa ndio hivyo, yani ni mtihani.
Uzazi unao kama wote. Uzazi unao.
Babu, karibu babu wewe. Tumwagike bwana, tuondoke tufanye mambo yetu bwana. Mtoto yenyewe mwachana naye. Kwani kitu gani bwana?
Mimi labda niseme tu
Yaani mpaka inatokea hivi,
Babu, kizazi unacho utapata mtoto mwingine.
Anaposema dedi namuelewa.
Wewe kijana mdogo, wacha kizazi utapata mtoto mwingine. No discussion. Mimi kama mjomba wangu naongea hivyo nishamaliza.
Ndio.
Hamna shida ya mtoto sasa.
Sababu kashasema yule mtoto wake mama mtu amwache.
Mambo gani wanafanyia huko wengine mambo gani ndio maisha.
Sasa unafikiri kuna maelewano hapo
Eti mimi nitoe kwa sababu gani lile jina limekubaliwa alafu unajua I make sense kichwani.
Ndio maisha gani hayo? Sio kumkuelewa huyu ana hasira sana, lazima
Namalizia lakini.
Eladu sio mambo simple simple tu.
Mwacha akanywe maji, anaenda kunywa maji. Anachukua maji.
Wewe ndo mwenye jambo lako na uko hapo.
Mimi naongea lakini hawanisikilizi. Mimi najua maswala yatakuja kuleta balaa.
Wewe unataka ngoja
Wewe. Familia inafika hatua inafanya hivi, familia mpaka inafika inafanya hivi.
Kwani wewe ulikuwa unatakaje? Nisikilize. Unatakaje sasa?
Mama.
Mtoto wa kwetu sio kwetu. Mtoto sio kwetu. Au bado unamtaka mtoto? Ndio na dini mtoto.
Mimi simtaki
Si mtoto. Jina sikishaandika ndio kubadilisha jina.
Toa barua, nilikutuma mapema, familia hujaishirikisha. Leo mambo yamefika shingo na unaunganisha familia. Wewe mengine unayataka wewe mwenyewe mwanangu.
Mjumbe, naomba kwanza labda nimshauri kitu. Haina haja kwenda kukaa chochoroni wala. Sasa yule kwanza.
Akiwahi
Kwa hiyo atakayewahi kwenda kutoa barua kule ndio atakayemuua huyo.
Simple sana.
Sasa yeye huyo
Mimi naweza nikachelewa kwa hiyo maana
Nini sasa au niongee nini ili ajue kwamba mimi nampenda?
Sina shida na mwanamke.
Huyu kashakwambia achukue mtoto wake amwachie mwanamke wake.
Kwani yeye mchumba wake Huyo mchumba wake?
Huyu atapeleka barua. Subiri
Kuna alopeleka barua kwa babake huyo? Atakayepeleka barua sina mchumba wake.
Sasa kawai huyu.
Sasa kama kawai huyo sawa, lakini kwa sasa hivi huyo sio mchumba wake.
Ngoja nikwambie dada, huyu ninamuumiza hapo hujakaa sawa.
Mama hapo
Hakuna mwenye mchumba. Na mapenzi pia hakuna. Au kama kuna danga lako lingine la kukuoa, mwambie alete barua akuoe. Hapa hakuna muoaji. Mimi ndo nakwambia.
Ah, mimi sipo tayari kuolewa sasa hivi. Alikataa huyo.
Huo tunadanganyana.
Alikataa. Alikataa.
Muda hapa tutaweza tukaongea mpaka saa 12. Ni shortcut. Mtoto wa kwetu huyu bwana alioandika jina la baba kwenye ile kadi anyanyuke
Tarehe 30 mwezi wa 10.
Yaani tunyanyuke na mguu wake na wetu.
Naenda hospitali. Ndio inakuwa siku 42.
Na yule dada tukabadilishe jina kule hospitali, tukae tumwangalie mtoto wetu na mama mtoto, awe ameolewa awe hajaolewa, hiyo haiwezekani. Kwa sababu gani? Hata hiyo mia utakaompa mtoto, mama mtoto atakosa kula. Huo si uongo huo?
Kwani kuna
Yaani tutakutana hapo hapo kushoto si kulia, tufanyie maamuzi tuondoke,
Nakupigia.
tusiongopeane.
Nakupigia.
Na mwisho wa siku, mwisho kabisa, yani ikabidi huyo baba ambaye alikuwa ameambiwa kwamba mtoto sio wake aandike kabisa kwa maandishi kwamba yule mtoto sio wake na mtoto ni wa mwanaume mwingine, hahusiki na chochote. Ilibidi aandike kwa maandishi ili maandishi hayo yabaki hapo Serikalini ili kumpa amani yule ambaye ameambiwa ndio mtoto wake, japo nafsi yake ilikuwa haina amani kabisa kukubali kwamba yule ni mtoto wake, lakini kwa sababu sasa walikuwa wanataka kumridhisha, ikabidi waseme kwamba aandike kwa maandishi kwamba mimi huyo mtoto sio wangu na nini, ili ubaki kama ushahidi pale serikalini. Lakini ndio hivyo, hata hivyo, mwisho wa siku baba yule akaondoka bila kutamka chochote kuhusiana na huyo mtoto kama ni wake ama la. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.